Kuna dada alinipigia simu, akanipigia simu akaniambia, "Dada, nina shida, mimi kuna rafiki yangu nilimsaidia nikamleta aje akae kwangu, lakini sasa kahamia, akamleta na bwana wake, wamekuja wote wamehamia kwangu, na jinsi ya kuwafukuza nashindwa, na nikinunua vitu ndani ya nakuta vimeisha." Yani akinunua vitu ambapo alikuwa ananunua let's say, kwa sababu anasema alikuwa anafanya shopping once a month, anakuja anakuta vitu vimeisha, hapo akiuliza anaambiwa eti huyu si mwanaume anatakiwa ale, huyu si mwanaume anatakiwa ale, ni mwanaume wa rafiki yake, sio mwanaume wake. Anaambiwa eti huyu si anatakiwa ale, sio kitu gani kitu gani. So mimi nikapata hasira, nikasema naenda kumfukuza huyo kaka kwa mikono yangu na huyo mrembo wake. My friend, tell me why. Nafika pale nikamkuta yule dada yuko na bwana wake mwenyewe amejitandaza wenyewe, rafiki yangu mwenyewe yuko nje, nakwambia alikuwa kashari yangu, alikuwa hata haamini kama nitaenda maskini ya Mungu. Na uzuri alinielekeza anapokaa ni sehemu ambayo naijua, sijui naelewa vizuri, ni sehemu ambayo naijua. So nimefika pale nikagonga mlango nikaingia ndani, bwana akajitandaza na anauliza eti, akaniuliza umekuja kumtafuta nani? Nikamwambia namtafuta fulani, nikamtaja yule dada ambaye ndo alinipigia simu kuniomba msaada. Ananiambia yuko huko nje, kamwangalia huko nje, kwani umeambiwa yuko huko ndani? Nikamuuliza, kaka, unanijibu kwamba yuko huko nje, wewe hapa kwani hapa ni kwako? Akaniambia hapa ni kwangu, si kwa mke wangu. Nikamuuliza mke wako ni nani? Huyu hapa. Nikamuuliza wewe dada, wewe hapa kwako? Ananiambia eti hamna, hapa ni kwa rafiki yangu kanikaribisha. Kwa hiyo kama mtu kashanikaribisha wote hapa, mimi ni kwake na ni kwake na pia ni kwangu. Kwa hiyo kama ni kwangu pia boyfriend wangu naye anatakiwa iwe ni kwake hapa. Nikamuuliza mnalipa kodi? Huyo bwana ananiambia eti huyu mpenzi wangu nishampa vitu vingi sana, kwa hiyo hata nisilipe kodi yeye yeah, hata ni siwezi yani lete anapokaa yeye ni kwangu, kwa hiyo usiniulize masuala ya kulipa kodi, like wewe ni kama nani? My friend, kichaa kilinishika, nilipata na kichaa. Yani mwanaume mzima, nikwambie tu, nilienda na watu, kuna watu walinifuata DM wakaniambia tunamtaka, tunataka twende. Kwa hiyo tukaongozana, tuliongozana nyie wanadamu, Mungu awabariki, tuliongozana na wadada kama wanne hivi. Walipoanza kunijibu jeuri vile, nakwambia, wakaingia ndani watu kama wanne, eti mbona mnakuwa huyo kaka anajifanya eti mbona mnakuwa hamna adabu, mnaingiaje ndani kwa watu hivyo? Hamuoni kwamba mimi nimevaa boxer sijajistiri? Nikamuuliza unavaje boxer ndani kwa mwanamke mwingine anayelipa kodi, sio mwanamke wako? Mbona angekuwa mwanamke wako ndio anayelipa kodi, unakuja unaingia ndani yani unahamia unakula vitu vya mtu. Nikamwambia huoni aibu wewe? Nimtaje kabila huyo kaka. Huyo kaka ni mgogo rafiki yangu. Maana nimuulize kabila gani, ananiambia ni mgogo. Nikamwambia huoni hata aibu, unakuja unahamia nyumbani kwa watu, ni mtu mwingine anayelipa kodi, sio demu wako, alafu eti unakuja unasema eti. Niwaambie tu, tulimtoa ndani yeye na demu wake, tulimtoa akiwa na boksa yake na vitu vyao tukavitoa hapo, tukawaambia tu kwamba huyu amekaa akilia na najua mnachokifanya sio kizuri. Unaona eti huyu alokaribisha sasa, sio kwani huyu mimi si nimemsaidia, kwa hiyo kwani akinisaidia, kwani akiumia au akilia hata mara moja moja au akituhudumia mimi na bwanangu inakuwaje? Nikamwambia
Sisi ndio ndugu zake, sisi ndio tunaomjua, sisi ndio tunaofanya, yani sisi ndio tumekuja kumsaidia ndugu yetu utoke hapa. Na tunakupa onyo my friend, ukirudi, mkirudisha tena miguu yenu hapa, hatutarudi peke yetu. Yani hatutarudi peke yetu, ila tutakachokuja kufanya mtafurahia, kwa sababu mnachokifanya mnakijua na mna blackmail huyu na ni wanajua hivi, unajua hawana aibu eti dada kana anajifanya eti oh, kwani mimi huyu rafiki yangu kwa sababu nishi kumsaidia, kwani ni akinihudumia mimi na bwanangu inakuwaje? Kwani tukikaa hapa inakuwaje? Kwani hivyo vitu akila, kwani vyakula si maji? Yani mtu analalamika kwa sababu ya vyakula, kwani si anafanya kazi? My friend, nifanye kazi mimi, nije nikuhudumie wewe.